Sote tumshukuru Mungu kwa wema wake. Ametupa uzima, ametupa amani, ametupa uponyaji, shida zilizowashinda wenye ganga, wenye uwezo na wenye hekima. Lakini sisi kwa wema wake tumeokolewa. Nakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Nakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetupa amani Bwana, wacha tukushukuru.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetusamehe dhambi, acha tukushukuru.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetuponya na magonjwa, acha tukushukuru.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetupa na uzima, acha tukushukuru.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetuinua Bwana kutoka mavumbini.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
O, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
O, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Kenya, Uganda, Tanzania, wote wanakuinua.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetupa umoja wa kweli usiolinganishwa.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Mayatima wameona uwema wako Bwana.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Hata wajane wameona faraja zako Bwana.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Familia zilizotengana sasa zaunganishwa.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Wanandoa walioachana wawe waunganisha.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Mayatima wameona faraja zako Bwana.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
O, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
O, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Na kama si Mungu kumwinua mwanzilishi wake kuanzisha imani hii, tungeyapata wapi mema haya? Ni kwa Mungu wa mwanzilishi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, acha tukushukuru.
Makofi ya New Year. Makofi ya New Year. Tumshukuru Mungu kwa mwaka mpya. Makofi ya juu. Tumuinue Mungu, ametulinda, ametuhifadhi, tumeuona mwaka mpya. Hivyo ni sharti tumpigie Mungu makofi, makofi ya juu. Oh, acha tukuinue. Tumeuona mwaka mpya. Tumeuona mwaka mpya. Umetupa na uzima. Umetulinda e Bwana. Afrika ya kusifu. Burundi pia ya kusifu. Hata Wakongo wakusifu. Hata Rwanda wakusifu. Hata Uganda wakusifu. Na Tanzania wakusifu. Oh, acha tukuinue. Oh, acha tukuinue. Oh, acha tukuinue. Oh, acha tukuinue. Makofi ya New Year.
Na hizo ndizo nyimbo zetu. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Hebu tumpigie makofi Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Tumpigie makofi ya nguvu.
Amen.
Muongezeni tena.
Amen. More clapping.
Muongezeni tena.
Hallelujah.
Muongezeni tena.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana.
Amen. Thank you very much.
Asante sana.
Thank you very much.
Haya yote unayaona ni kwa sababu kuna mtu.
All this you are witnessing, it is because we have a man.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, hata usipomuona hapa karibu, usipomuona hapa karibu, pale mahali yeye yuko,
Servant of God, Emmanuel K. Mzungu, even if you don't see him here, where he is,
anatuombea sisi sote hapa.
he's praying for all of us here.
Ndio maana hatutukanani.
That's why we are not insulting each other.
Kila atakayesimama anamhesabu mwenziwe bora
Everyone standing before you is esteeming the other one better, more than his own soul.
kuliko nafsi yake. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye amepewa kuomba ili makusudi tutembee katika njia ya sawa.
He's been given to pray so that we may walk in the correct way.
Ndio tukija kanisani, kila mtu anajisikia ana amani na mwingine ana amani na mwingine.
That's when we come to church, everyone feels he has a lot of peace against the other. He has peace against the other.
Ni maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Those are prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu ambayo anapewa na Mungu wa mwanzilishi
Mzungu, which is given every time by the God of the founder.
kuliombea hili kanisa.
Praying for this church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimeshukuru Mungu sana kwa ajili ya Krismasi ya mwaka huu.
I really thank God for the Christmas of this year.
Mtumishi wa Mungu alipewa neno la ajabu sana.
The servant of God was given a very wonderful word.
Neno tunalisoma kila siku, neno tunanena kila siku, lakini akapewa vingine.
A word that we are reading every day, a word that we speak every day, but then he was given in another way.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio tabu ya washirika sasa.
And some of the faithfuls, hallelujah, truly you go to be counseled, truly you go there to be counseled,
Haleluya. Unaenda kweli mashaurini, unaenda kweli kutafuta mashauri, lakini siri umeiacha.
but then you are forsaking the sacred.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mhubiri anaposimama na anafundisha, wewe unatembea na nani?
At the time the preacher stands before you and he teaches, then who are you working together with?
Maana kumbe ili ufanikiwe mpaka uende na huyu, utembee na yeye, utembee na yeye.
So for you to be prosperous, you have to work together with him. You have to work together with him. You have to walk with him.
Yuko katika kuonya, yuko katika kukemea, yuko katika kufundisha.
He is in a word of warning. He's in a word of rebuke. He's in a word of teaching.
Unatembea na yeye kule endako, unatembea na yeye kule endako, ndipo yale unayotaka
You are walking together with him. Where he goes, you are walking with him. Where he goes. That's why all those things you want, it will be available.
yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilishangaa sana, nikasema yule mwanamke aliyekuwa mpiga ramli,
So I was really surprised. Then I said that damsel who was a soothsayer.
haleluya, yeye ni mganga wa mburuga, lakini kwa nini kila akisikia Paulo na Sila wanapita, anaacha ile kazi yake, anatoka huku nje, anainua Mungu wa hawa, si yule wake anamfanya pale.
Hallelujah. She's a soothsayer, but why? Why that whenever he hears about Paul and Silas are passing, she's forsaking her own work and goes out uplifting the God of these people? It's not her God that she's working for.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yule pepo anayemtumikia pale,
It's not the demon that she's serving.
anatoka nje anatangazia watu.
She goes out and she's announcing to the people.
Mbona hatangazii watu hizo mburuga zake?
Why is not announcing the people about the soothsaying?
Haleluya.
Hallelujah.
Anawaambia watu, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubiria watu mambo ya wokovu.
She's telling the people, these people are the servants of the Most High God who are preaching to the people concerning salvation.
Alafu anarudi tena,
And then she goes back.
akisikia ndio hao, ametoka tena,
When he hears again they have come, she goes out again.
anainua Mungu wa hao.
She uplifts the God of these people.
Ili neno akalifanya siku nyingi bila kwenda kando.
So this thing she did for many days without going aside.
Paulo akasikitika, kwa nini huyu anatumiwa na shetani, lakini kila akituona anamuinua Mungu wetu?
Paul was grieved in his heart. Why? Why is he being used by the devil? But every time she sees us, she's uplifting our God.
Si huyo mtu yuko upande wetu huyu.
This woman must be on our side.
Ndio akamkemea yule pepo na akatoka saa ile ile, kwa sababu shetani hii dunia kitu ambacho hana haja nacho ni neno utakatifu,
That's the time she rebuked the devil. And the devil went out that very hour. Because the devil in this world, the thing that he refuses is the word holiness.
ndio kitu shetani hakitaka.
That's the thing the devil does not want.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajua huyu mwanamke ameungana na watakatifu wa Mungu,
So he knew that this woman is together with the holy people of God.
akatoka mbio.
So the devil went out running.
Wale bwana zake wakajua faida yao imeondoka,
So her masters, they knew that their benefit had gone away.
wakamfuata Paulo na Sila, wakamwambia, Bwana imetosha, mmehubiri sana, endeni kwingine nako mkahubiri huko.
So they went to Paul and Silas and told them, it is enough. You have preached so much here. Go to another city and also preach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ile pesa walikuwa wakapata, wakanunua chupa ya pombe, hiyo imekufa hiyo.
But then the money that they used to get, that they may buy some alcohol, was no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa neno kuinua yule mwanamke, kitu kilimfanya aponywe ni kuinua Mungu wa Paulo aliyekuwa akihubiriwa na yeye.
Because of this word uplifting, that damsel, the thing that made her to be healed is uplifting the God of Paul, who was being preached by.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatembea na wao, akatembea na wao, akatembea na wao.
So she walked with them. She walked with them. She walked with them.
Hata hivi umekuja ujue neno liko tayari, limetayarishwa kwa ajili ya mwaka mpya huu.
And now that you have come, the word of God is ready. The word has been prepared for the purpose of the new year.
Haya, anza na hilo sasa.
Now begin with that word.
Tembea na yeye, tembea na yeye mahali popote kanisani ulipo.
Walk with him. Walk together with him. Wherever you are in the churches, if you want to be successful, listen to the preacher, walk with him.
Ukitaka kufaulu, sikiza mhubiri, tembea na yeye. Anaenda wapi?
Where is he going?
Tembea na yeye.
Walk together with him.
Anaenda wapi?
Where is he going?
Tembea na yeye.
Walk together with him.
Ndio yale utakayo utayapata.
That's the time whatever you want will be made available.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno liko tayari, liko tayari, mnenaji yuko tayari, na sisi tuko tayari kumsikiliza.
So the word is ready. The word is ready. And the speaker is also ready. And we are also ready to listen to him.
Hatuna haja ya kumpotezea wakati.
We have no need to waste any time.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Let us all bow down our heads so that we may give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa wote uliowaleta. Naamini Bwana hukuwaleta bure, bali uliwaleta Mwokozi mwema wapate kufaidika katika roho na mwili. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia ndugu yangu, mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So become a brother where you are. The word is coming right where you are.
Likaribishe, lipokee, litunze.
So invite the word, receive the word, and take care of it.
Mungu atakuwa pamoja nawe.
God will be together with you.
Karibu Pastor Rimba, uja unene nasi.
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Watu wako tayari, wanataka kusikia neno, wamekuja ili wasikie.
People of God are already. They want to listen to the word. They have come for the purpose of hearing.
Sasa wako tayari.
So they are very ready.
Karibu Pastor, utuambie kila neno Mungu aliyolitia hapo ndani.
So welcome, Pastor. Come and tell us. Every word that God has put in you, you tell us exactly that.
Tuambie hilo hilo. Karibu Pastor, karibu sana.
Welcome.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
I thank the God of the founder in his servant Emmanuel K. Mzungu.
Kwa kutuvusha mwaka wa 2020 mpaka tumevuka 2001.
who has made us cross over from 2020 to 2021.
Safari zote za mwaka mzima huo
All the journeys we have had the whole year,
umelindwa, nimelindwa,
you have been secured, I have been secured,
sisi na jamii zetu.
together with our families.
Yako mengi shetani amekuinda nayo, ameniwinda nayo,
There are so many areas that the devil was hunting you, was hunting me,
lakini Mungu amekulinda, amenilinda
but God has secured you and me
mpaka tumeuona mwaka wa 2001.
until we have seen the year 2020, 2021.
Amen.
Amen.
Yote haya yametimia
All this is coming to pass.
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
It is by the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Ndio umeona kulindwa na kuvushwa,
That's why you have seen all the security and being made to cross over.
umeona kupita utakavyo na unapita,
You have seen crossing whatever you want. You are made, you sing a breakthrough.
maana Bwana Yesu amekuwa kinga yako na kinga yangu.
Because Jesus Christ has been your security and my security.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio inatupasa kuwa na shukrani nyingi
So we ought to be so grateful
kwa maombi hayo mtumishi wa Mungu anayotuombea,
for the prayer the servant of God is praying for us,
wakubwa kwa wadogo.
big ones and small ones.
Naye mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu
And the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
amewatakieni ninyi nyote na sisi sote
has wished all of you, together with me,
mwaka mpya wa furaha na baraka teletele.
a new year that is prosperous.
Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year. Amen. Amen. Happy New Year.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na mpokee salamu zake nyingi za mwaka mpya, salamu teletele kutoka kwake.
Hallelujah. And receive his much greetings of the new year, lot of greetings from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, mna furaha?
Are you happy?
Haya, tukae. Twashukuru kwa kupokea salamu hizi.
Okay. Thank you for receiving the greetings. You may sit down.
Kama huna furaha, sijui kwa nini usiwe na furaha.
If you're not happy, struggle to be happy.
Na umevushwa mwaka mpya, umeuona.
Because you have been made to cross over to the new year.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka wa baraka nyingi huu,
A year of many blessings.
na mwaka wa kutimiziwa kila haja ya moyo,
And a year that many of our desires will be fulfilled.
mkubwa kwa mdogo.
Big ones and small ones.
Amen.
Amen.
Maana tuko hapa si bahati, ni mipango ya Mungu.
Because we are here, it is not by good luck, but it's a plan of God.
Tangu hujazaliwa Mungu alikujua, alinijua.
From the time you are not yet born, God knew you and me.
Tangu hujatoka tumboni Mungu alikuchagua uokoke, ndio maana uko hapa na mimi niko hapa.
Before you came out from your mother's womb, God knew you and chose you.
Kwa hivyo hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa, uko hapa, ni mipango ya Mungu
That's why you are here and here. So you are not here by bad luck. You are here because it is a plan of God.
ili
So that
atie mema maishani mwako,
he may put grace into your life and that he may be glorified, and again we inherit the kingdom of God.
yeye atukuzwe, tena tuurithi ufalme wa mbinguni. Ndipo anasema mawazo yangu ni mema mimi kwenu,
That's why he says, my thoughts towards you,
ili muwe na tumaini siku za mwisho.
so that you may have hope at your end days.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe hapo ukawa na shaka na huzuni,
So you do not be here, should not be sad and doubting.
hata kama kuna jambo halijaokoka maishani mwako.
Even if there is anything that's not yet saved in your life,
Bwana Yesu amekuita ili akuokoe,
Jesus has called you so as to deliver you, that he may give you peace.
akupe amani. Amen.
Amen.
Uwe na imani hiyo
So you should have that faith
kwamba ikiwa alinichagua tangu hajaniumba alinijua Rimba atakuweko,
that if he knew me and chose me before I was born, that he knew Rimba will be there.
na tangu sijatoka tumboni mama yangu alinichagua niokoke.
And before I came from my mother's womb, and he chose me to come into salvation.
Ndio hata kama nilipotea dhambini, shetani aliniiba akanipoteza huko na huko na huko,
And even if the devil stole me and I was got lost in sin,
hata nikafikia kushikamana na shangazi yangu nacheza disco na yeye.
to an extent of dancing and bumping together with my aunt, the disco that's called bumping, amen.
Disco ile inaitwa bumping. Amen.
Ile ya kugongana kiuno, huyo anaangalia huko na huyo anaangalia huko,
That you are hitting the waist of each other. This one facing this side and the other one facing the other side, and then you are bumping.
bumping hii. Wale waliokuweko miaka hiyo, kulikuwa na mchezo unaitwa bumping
Those who are there those years, there was a dance called bumping.
hivi,
That way.
msichana anaangalia huko na yule anaangalia, mnapigana mapigana na hivyo viuno hivyo vinapigana.
The girl is facing this side or this direction, the other one facing the other direction. You are hitting at each other's hips.
Ndio nikashikwa na makaswende ya laana.
That's why all syphilis came upon me.
Amen.
Amen.
Maana hivyo kule kwetu inaitwa vitio.
Because that is called incest at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Yote hayo Mungu akaona nayapitia, lakini akamwambia shetani, huyu nilimjua tangu sijamuumba na nilimchagua atamwamini mwanangu Yesu.
But God saw me passing all those through. But he was telling the devil, I knew him before creation, and I chose him to believe in my son Jesus Christ.
Kwa hivyo ijapokuwa umemwiba huyu, nitakuja muokoa huyu.
Even though you have stolen him, but I'm coming to bring him into salvation.
Amen.
Amen.
Ndio nilipofika mwaka wa 76 akanivuta kuja kwa mwanawe Yesu.
So in the year 1976, he drew me coming to his son Jesus Christ.
Tangu mwaka huo mpaka leo, Bwana Yesu ndiye askari wangu na mlinzi wangu.
From that year up to date, Jesus is my soldier and my security.
Kutoka mwaka huo sijarudi ulevini ule wa kila Christmas ni ulevi na mwaka mpya,
From that year, I've never gone back to drunkenness every Christmas,
wala sijarudi kwa disco tena,
and I've never gone back to disco again,
kupigana viuno na mashangazi au na mashangazi wa wengine.
or bumping with my aunts, or maybe aunts of other people.
Mpaka leo bado moyoni mwangu nikisikia kumkiri Yesu ni Bwana.
I still confess Jesus Christ as my personal savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka leo bado nasikia kumfuata Bwana Yesu.
Up to date, I feel I should follow Jesus Christ.
Si nguvu zangu, ni kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel James.
It's not my strength. It is by the prayers of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiwa hapa ni kwa niaba yake.
While we are here, we are here on his behalf.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anaendelea kumtia nguvu,
God continues to strengthen him.
ni sisi tumtie nguvu ya mwilini.
We have to physically strengthen him also.
Nguvu za mwili ni chakula.
The strength of the body is food.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ikiwa ulichaguliwa na Mungu
So if you are chosen by God, that you should be here,
uwe hapa na mawazo yake ni mema kwako na kwangu,
and his thoughts towards you and me are good,
basi hiyo shida ulionayo si kitu, na ile dhambi ambayo umekulemea nayo
then the problem you have is nothing. And that sin that is overcoming you is also nothing.
si kitu. Anasema alituita tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
He is saying, he called us that we may be holy as he is holy.
Basi kama alinichagua niwe mtakatifu kama yeye, basi ile nguvu ya dhambi iliyo pale na ile iliyo pale ataniokoa.
So if he chose me that I should be holy like him, then the strength of sin that is there and the strength of sin there will deliver me from that strength.
Kwa nini asiniokoe? Haleluya! Na atakuokoa na wewe.
Hallelujah. And he will deliver you from that strength.
Haleluya!
Hallelujah.
Siri iliyoko ni ujaliwe kupenda.
The secret that is there is for you to be able to love.
Kupenda ndio siri iliyoko.
To love. That is the secret we have.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana nguvu ya Mungu inakuja katika pendo.
Because the strength of God comes where there is love.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo uwe hapo ukiwa na furaha kwamba kama Mungu alinichagua, basi mbona niwe na wasiwasi?
So, you should be here joyfully. So if God chose me, then why should I be worried?
Tumeanza mwaka mpya, mwaka wa amani, mwaka wa baraka.
We have begun the new year, year of peace, year of blessings.
Haleluya! Na lolote wazalo maishani mwako, Mungu wa mwanzilishi atalitimiza.
Hallelujah. Anything you are thinking in your life, God of the founder will deliver it to you.
Muwe wa wafanyabiashara wakubwa wakubwa, na kila wazalo lifanikiwe, ili tujenge makanisa ya Mungu Kenya, Uganda, Tanzania na dunia nzima.
That you may be big business people, and whatever you are thinking may come to pass, so that we may build the churches of God, Kenya, Uganda, Tanzania, and the whole world.
Tuinue mkono wake mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiamzuri.
Uplifting the hand of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hiyo Yeremia 29:11.
Read from the book of Jeremiah, chapter 29, verse 11.
Anasema mawazo yangu ni mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
He says, my thoughts are good, that you may have hope on your last days.
Haya, pepo wanakuambia utakufa hutaona wajukuu.
Now the devil is telling you you are going to die and never see your grandchildren.
Mwambie pepo muongo.
Tell the devil you are a liar.
Haleluya!
Hallelujah.
Mawazo ya Mungu nione wajukuu na vitukuu.
The thought of God is for me to see grandchildren and the great-grandchildren.
Kwa hivyo hata shida nilizonazo zitaisha.
So even the problem that I have will come to an end.
Tusomee
You read for us.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Haleluya!
Hallelujah.
Mawazo alionayo Mungu kwetu ni mema.
The thought that God has towards us are good.
Hatuko hapa bahati mbaya,
We are not here by bad luck.
hatuko hapa kutaka kwetu sisi wenyewe, ni Mungu ametaka.
We are not here on our own will. It is the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu amependa tuwe hapa.
It is God who has willed that we should be here.
Yule ambaye Mungu hakupenda tuwe hapa ameshikwa na jambo limemzuia, lakini wewe na mimi amependa tuwe hapa asubuhi ya leo, maana mawazo yake ni mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
The one, if God had not willed that we should be here, has been stopped by something at home. But you and me has willed or has wished that we should be here this morning, because his thoughts are good, that we may have an expected end. An expected end.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuwe na tumaini siku za mwisho.
That we may have hope at an expected end.
Sasa shetani anakwambia utakufa bila nyumba nzuri,
So the devil is telling you, you'll die before you get a good house.
utakufa hutaona mjukuu, utakufa hutaona uzazi.
You're going to die before you see your grandchildren. You are dying before you see your giving birth.
Mwambie pepo muongo.
Tell the devil you are a liar.
Hata Sara alitunga mimba wakati amekuwa mzee, hata wale wageni wa mwezi wamekauka,
Even Sarah conceived at the time she was very old. Even the monthly period had ended at the time she conceived.
ndio akapata mimba. Wewe shetani unaniambia mimi nitakufa bila hata sijafikia umri wa Sara.
So, if the devil, you are telling me I'm going to die without, I have not even come to the age of Sarah.
Alafu unaangalia huyu Sara katika uzee wake alifikia ahadi ya Mungu kivipi?
And then you observe Sarah at her old age. How did she reach the promise of God?
Maana hakuna siku alidharau Ibrahim,
Because there is no day that she despised Ibrahim.
aliendelea kumpenda Ibrahim na kumtambua kuwa mumewe.
She continued loving Ibrahim and recognizing him as his husband.
Hakuna siku alijuta kwamba ningekuwa na mume mwingine.
There is no day that she regretted had I had another husband.
Miaka yote hiyo, hata katika uzee wake, pendo lake, furaha yake ilikuwa kwa baba Ibrahimu.
So all those years, even at her old age, her love, her joy was upon our father Ibrahim.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuchelewa kuzaa hakukumfanya ageuke,
So delaying in getting children did not make her to change or maybe to regret.
ajute. Hiyo ndio siri hiyo.
That is now the secret.
Kweli hakuna kile, lakini ujaliwe kupenda kwamba Mungu atanipa, maana yeye anilipenda, atanipa.
Truly, we don't have that, but we are able to love that God will give me because he loved me and he'll give me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio siri iliyokuwa ndani ya Sara na ndani ya Ibrahimu nayo pia.
That is the secret that was inside Sarah and also inside Ibrahim.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndani ya mwanamke anaitwa Hana, mke wa Elikana,
And inside the woman called Hannah, the Hannah of Elkanah, the priest of the Lord.
kuhani wa Bwana. Hana mtoto, lakini akaendelea kupenda mumewe.
She had no child, but she continued loving her husband.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtumishi wa Mungu
Even the servant of God was seeing her.
anamuona analia machozi, anamuuliza, mama, umelewa?
She was weeping,
Anamwambia hapana,
asking her, Ma, are you drunken, mother, or what?
nina huzuni tu, maana sina mwana.
She said, I'm just grieved because I have no child.
Mumewe naye akamwambia,
And the husband also told her,
mbona una huzuni nyingi za kutaka mtoto?
why are you so much grieved? Because of a child.
Je, watoto 10 na mimi
10 children. And compared to me, which is so important?
muhimu ni nini? Ni watoto 10 au ni mimi?
Is it the 10 children or is it me?
Maana yake, wacha kuhuzunika kwa ajili ya watoto.
The meaning is, do not be grieved because you have no children.
Wewe nipende mimi, nipende mimi, nipende mimi, maana watoto wanakuja.
You continue loving me. Continue loving me. You have no children. Children are coming.
Amen.
Amen.
Ndio maana yake.
That's the meaning of it.
Maana alimuona huyu mama huyu huzuni nyingi hizi, huyu anaweza kuniacha huyu, anaweza kujuta huyu.
Because he saw this woman so grieved, she can even divorce me. She can even regret.
Akamuuliza swali, watoto 10 na mimi
Now she asked her a question. 10 children compared to me, which is bigger?
kikubwa ni kipi? Akasema ni wewe.
Then she said, it's you.
Haya, nipende mimi.
Then you continue loving me.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaregesha pendo kwa, akaregesha kupenda.
So she returned the love toward the husband. She returned the love.
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto wakazaliwa.
When children were born,
Isaka akazaliwa Isaya.
Isaac was born.
Ni nani Isaya yule? Samuel kweli.
Samuel was born.
Amen.
Amen.
Samuel akazaliwa.
Samuel was born.
Akasema nimemzaa huyu mwana huyu, atakuwa wa kanisani.
Then he said, I've begot this child. She will be a child in the church.
Ule upendo mwingi.
Because of the great love.
Kwa hivyo siri, hakuna kile, hakuna kile, hakuna kile.
So the secret, that is not there and that's not there, but should be able to love God.
Ujaliwe kupenda Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio siri hiyo.
That is the secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukajaliwa hivyo mwaka huu, ujaliwe kupenda, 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 kupenda.
And if you're enabled that way, this year, you're enabled to love, to love, to love, to love.
Pendo ndilo nguvu za Mungu
Love is the strength of God, overcoming sin, getting the blessings, and all the goodness.
za kushinda dhambi, za kupata baraka na mema yote. Maana Mungu anakuja mahali kwenye pendo.
Because God comes where there is love.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Kwa hivyo hata kama mwaka 21
So if it's there 2021,
ulikuwa mtu wa nyunyunyunyu, huna kupenda kwingi,
you are a person of murmuring, no much love.
ndio maana ulikosa nguvu za Mungu za kufikia baraka za Mungu
That's why you never got the strength of God of enabling you reach the blessings and the life of God.
na uzima wa Mungu. Amen.
Amen.
Amua mwaka huu umwambie Bwana Yesu, nipe kupenda, maana nguvu zako zakaa katika pendo.
Now decide this year and tell Jesus Christ, enable me to love, because your strength is made evident in love.
Haleluya. Na mimi najua ya kwamba ninyi nyote, hata mimi nami, kwa Mungu huyu wa mwanzilishi huyu, tangu umwamini umeona mema, umeona uzima, umeona kupona, mengi mengi yale.
Hallelujah. And I know that our God, and even me, through this God of the founder, from the time you believed in him, you have seen the goodness, you have seen the life, you have seen the healing, many things.
Na hata kama bado, bado utaona.
And if it's not yet, you will still see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado utaona.
You're going to see them.
Sasa ukiona Mkristo aliona ishara, akaona mema, leo haoni tena,
So if you see a Christian who saw the sign and saw the goodness, and today he no longer sees them, this one has stopped loving.
huyo ameacha kupenda huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Ameacha kupenda,
She has stopped loving.
amerudia dhambi.
She has gone back to sin.
Maana ukiona mwongofu yuko kanisani, hata aliona ishara, alafu ishara zimekoma, amerudia dhambi, kitu alichonyang'anywa na shetani ni pendo la Mungu ndani.
Because if you see a saved man in the church who saw the sign and now signs have stopped, it's because he went back to sin. The thing that was taken away by the devil is the love of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Kama alifanya ishara jana akaniponya mimi asma na TB na magonjwa sugu, akanipa amani, leo mbona amani isiweko tena?
If he did a sign yesterday and he healed me of asthma and tuberculosis and all the chronic diseases, and he gave me peace, then why should there be no peace today?
Huwa nimeacha kupenda, nimerudia dhambi.
That means I've stopped loving. I've gone back to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Na dhambi si zinaa tu au ulevi, uchungu, manunguniko, malaumu, kutohesabu mwingine bora.
And sin is not adultery, or maybe drunkenness, is bitterness, murmuring, and blaming, not esteeming others better.
Haleluya.
Hallelujah.
Ugomvi.
And conflict.
Haya ndio anazuia Bwana Yesu kufanya kazi ndani ya Mkristo, hata ukawa na imani kwa Mungu kubwa namna gani, lakini Bwana Yesu, haleluya, hafanyi kazi na mtu mwenye uchungu na manunguniko, haleluya, na kulaumu, na mtu asiyehesabu mwingine bora.
All this is stopping Jesus Christ from working inside a Christian. Even if you have great faith before God. But Jesus Christ, hallelujah, will not work with a person who is bitter and murmuring, hallelujah, and blaming, and a person who does not esteem others better.
Ndio Bwana Yesu.
That's why Jesus Christ,
Tusomee pale kwetu pale Yohana 5:14.
you read for us that the book of John 5:14,
Neno kupenda.
the word loving, hallelujah, the word loving,
Haleluya. Kupenda. Mungu anafanya kazi na wampendao, si wenye chuki.
God is working together with those who love him. No people have hatred,
Maana atendaye dhambi anachukia huyu.
because whosoever commits sin has hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hafanyi kazi.
And God does not work.
Ndio Bwana Yesu baada ya kufanya ishara maishani mwako na mwangu,
That's why Jesus Christ, after doing the sign in your life and in my life, and now that you have come to church, he is saying, my friend, you have been made whole.
hata umekuja kanisani, anasema rafiki, umekuwa mzima, hata huumwi tena.
You are no longer sick.
Ulikuwa walala nje, leo una nyumba nzuri.
You are sleeping outside today, you have a good house.
Amen.
Amen.
Haya, usifanye dhambi tena, usije ukapatwa na makubwa zaidi ya haya.
Now, do not commit sin anymore, or lest a severe thing may come upon you.
Ndio Bwana Yesu siku moja aliponya mtu amekaa birikani miaka 38.
That's why Jesus Christ one day healed one person who has stayed at the pool for 38 years.
Watu wanakuja wakipona, yeye yuko pale pale.
So people are coming there receiving their healing, but he's there.
Watu wanakuja wakipona, yeye yuko pale pale.
People are coming there to be healed, but he's there.
Watu wanakuja wakipona, yeye yuko pale pale
People are coming to receive their healing, but he's there.
mpaka miaka 38.
Up to 38 years.
Bwana Yesu akaja, anamuuliza, rafiki, wataka kuwa mzima?
Now Jesus came to him. He was asking him, my friend, do you want to be made whole?
Haleluya!
Hallelujah.
Akaanza maneno mengi,
Then he began explanation.
mimi maji ikitibuliwa, mtu mwingine anashuka badala yangu, sina wa kunitia ndani.
Or when the water stirred, other people go before me. I have nobody to assist me go in.
Na amri imewekwa pale, maji yakitibuliwa, atakayeingia wa kwanza.
And the instruction have been put there. When the water is stirred, whosoever goes in first, do not look at your lameness, do not look at your weakness, do not look at your poverty.
Usiangalie uwete wako, usiangalie udhaifu wako, usiangalie umasikini wako. Amen.
Amen.
Maji yakitibuliwa, atakayeingia wa kwanza, maana yake atakayetii.
When the water is stirred, whosoever goes in first, it means that whosoever obeys.
Yeye yuko pale birikani, anataka amejaa manunguniko na malaumu.
Now he is at the pool, he's filled with murmuring and blaming.
Watu, hakuna mtu wa kunitia, watu wananitangulia.
Oh, there are no people to assist me. People are going before me.
Hiyo ikawa dhambi ya kumzuia asiokoke.
Now that became a sin that stopped him from receiving the healing.
Manunguniko na malaumu, watu hawanisaidii, wananitangulia, ikamzuia asipate kitu.
Murmuring and blaming. People are not assisting me. They go before me. So that one stopped him from getting the healing.
Kutoka mwaka wa kwanza mpaka 38,
From the first year up to the 38th year.
manunguniko na malaumu.
Murmuring and blaming.
Amen.
Amen.
Na yuko mahali watu wanakuja wakipona,
And he's at a place that people are receiving their healing because love had been taken away from him.
maana alikuwa amenyang'anywa kupenda yeye. Bwana Yesu akamwambia,
Now Jesus told him, stop prating.
wacha maneno mengi, chukua godoro lako na uende.
Take your mattress and go. So he was unable to love.
Akajaliwa kupenda, akaondoa nyunyu nyingi, akaondolewa kuchukizwa, maana alikuwa mtu wa kuchukizwa.
He removed all the murmuring. Or he removed all the hatred. Because he was a man full of hatred.
Yuko pale birikani, lakini mtu wa kuchukizwa.
He's there at the pool, but he's full of hatred.
Maana kama wewe ni mtu wa kulaumu, unachukizwa,
Because if you're a person of blaming, that means you have hatred in you.
hupendi.
You don't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Manunguniko yani maana yake ni mtu wa kuchukizwa,
Murmuring means you are a person of hatred who does not love.
asiyependa. Yuko mahali watu wanapona, lakini amejaa kuchukizwa, amejaa manunguniko, amejaa malaumu, kuchukizwa huko.
You are at a place people are being healed, but he's filled with hatred. He's filled with murmuring. He's filled with blaming. That is hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana Yesu alipokuja akajaliwa kupenda.
But when Jesus Christ came, he was unable to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoa kuchukizwa.
He removed all the hatred.
Wanaambia, angesema wanaambia nisimame, nichukue godoro langu niende, si uniponye kwanza huu uwete na huu udhaifu, hata mimi kuinuka siwezi.
Now, maybe he would have told him, you want me to stand up? That I take my mattress and go. Let you first heal me the lameness and all the weakness. I am unable to stand up.
Lakini akapewa kupenda alipoambiwa, maana Bwana Yesu ni mwisho,
But then he was given to love. When he was told, because Jesus is the ultimate, he knew his sin, that I am here.
aliijua dhambi yake. Huyu yuko hapa, kinachomfanya amechelewa miaka 38, yuko hapa amenyang'anywa kupenda huyu.
The thing is making him to be delayed here for 38 years. He is here, but he does not love anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu kwa imani huko moyoni akamuombea kwanza kule kutopenda kuondoka.
So Jesus, by faith, in his heart prayed for him first, that not loving to be moved.
Ndio alipomwambia chukua godoro tembea, akajaliwa kupenda.
That the time when he told him, take your mattress and go, he was unable to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajikuta nguvu zimekuja, anatembea.
So he found himself having God's strength, and he was able to walk.
Hata wewe ukiwa hapa ukawajaliwa mwaka huu kupenda, ukawajaliwa mwaka huu kupenda, hata yale yalikuwa hajaokoka yataokoka.
So even you, when you are here, if you are enabled this year to love, if you are enabled this year to love, even those things which you are not delivered from will be delivered.
Maana Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
Because God is still together with us in his servant Emmanuel K.
Mzungu,
Mzungu.
anafanya kazi mpaka kesho.
And he is still working up to tomorrow.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Alifanya kazi juzi, mwezi ile iliyopita,
He did some work the last month to one mother in Nairobi.
kwa mama mmoja huko Nairobi. Ameenda kwa maternity.
She had gone to the maternity.
Haya, anaambiwa piga pumzi.
Okay. Now she was told to push the child.
Wakati wa kuzaa wa Mungu haujaja,
The time of giving birth was not yet come.
anaambiwa na tunataka uzae sisi.
But then she was told, we want you to deliver.
Nataka nizae ninyi?
So you want me to deliver? Yeah.
Wamengoja wakunga mpaka wakachoka.
So the midwives have waited until they were not tired.
Maana sisi tutajua mwezi huu ni mwezi wa 9 umeisha, lakini sana wakati hatujui
Because we know the month. This is the 9th month. Now it's gone. But then the time and signs are not yet come.
ile sana wakati wa Mungu ule wa mwana kutoka nje hatujui, twajua mwezi sisi.
The time and hour of God for the child to come out, we don't know that time. We are only knowing the month.
Ni mwezi wa 9.
Oh, it is the 9th month.
Hata ina unapita, aliyekwambia ni nani?
It is in fact passing. Oh, who told you that is passing?
Amen.
Amen.
Nao wakangoja, lakini dada yule akajaliwa kupenda.
So they waited, but that sister was unable to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Akageukia Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wake,
She turned to the God of the founder inside his servant and called her preacher.
akapigia mhubiri wake, Pastor, nimepewa dakika 5,
Pastor, I've been given only 5 minutes.
nisipozaa ni kisu.
If I don't give birth, I'll be operated.
Haleluya.
Hallelujah.
Dakika 5 haziishi, zikiisha tunakutia kisu.
Before 5 minutes, after 5 minutes, we shall take you for operation.
Na Mungu alisema akileta wana karibu na kuzaliwa atazalisha, atazalisha.
And God said, if we bring the child closer to birth, he will cause the birth to come.
Akakumbuka hilo.
So she remembered that.
Leo iwe kisu tena.
Today to be operated again.
Akakimbilia Mungu wa mwanzilishi, Mungu mwenye uwezo katika mtumishi wake.
So she ran toward the God of the founder. God who has the power in his servant.
Kwa sababu simu ya mtumishi hakuipata, akapigia pasta wake, pasta naye akapiga simu kwa wandugu huko Mombasa.
So because she was unable to read the servant of God, she called her preacher, pastor, and the pastor also called to some brothers here.
Mkumbukeni dada fulani
Remember Sister so-and-so, she has been given 5 minutes.
amepewa dakika 5, asipozaa.
If she does not give birth, she will be operated.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamjalia kupenda,
So God enabled her to love.
kupenda Mungu na kuwa na kuamini Mungu amwanzilishe na wandugu.
To love God and to believe in the God of the founder and brothers also.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi baada ya maombi uzazi ukaja.
So the prayers, after the prayers, giving birth came.
Wakunga wanafanya plus plus huko
When the midwives or the nurses were doing their calculation in their offices, they were doing their calculations.
kwa rumu yao, wanafanya plus plus. Sijui kama walikuwa wanaandika ile karatasi ya kujazwa ile atie sahihi.
I don't know whether they were filling the form.
Wakasikia mama anapiga nduru,
So they had that mother shouting, "Come here quickly."
njooni haraka huko. Mwana akapokelewa kabla dakika 5 zao hazijaishi.
The child was received before the 5 minutes had ended.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ana mwanao huko Nairobi.
Today she's nursing her baby there.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapigia pasta wake, ni Pastor Muhoro.
She's calling her pastor. It is Pastor Muhoro.
Pastor Muhoro naye akasema nitayapeleka kwa umoja haya.
And Pastor Muhoro said, let me take this to the unity.
Mtumishi wa Mungu hapatikani, lakini nitapiga kwa wandugu waaminio.
Servant of God is unavailable, but I'll call brothers. Brothers who believe.
Amen.
Amen.
Pamoja na mtumishi wake.
Together with the servant of God.
Ana mwanawe mpaka kesho.
She's nursing her baby up to tomorrow.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajabadilika.
He has never changed.
Yeye ni wa kuokoa, ni wa kuponya, ni wa kubariki, lakini ujaliwe kupenda, maana yeye anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema.
He is of salvation. He is of healing. He is of blessing. But you should be enabled to love because he's working together with those who love him in giving them good things.
Haleluya. Si wale wenye chuki chuki.
Hallelujah. Not people who have hatred.
Tusomee 5:14 Yohana hapo.
You read for us John chapter 5 verse 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hayo, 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 yapi?
After that, afterward, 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 which?
Baada ya kuona ishara, baada ya kuona baraka, baada ya kuona kufanikiwa, maana ulipenda Mungu ukaamini na kupenda.
After seeing the sign, after seeing the blessing, after seeing the success, because you have loved God, you believed, and you loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hayo akamwona ndani ya hekalu, kama wewe na mimi tulie ndani ya hekalu leo,
So after all that, he saw him inside the temple, like you and me who are inside the temple today.
tunasikiliza la Mungu leo.
We are listening to the word of God.
Baada ya yote
After all that,
hakumwacha bila neno,
he never left him without a word.
akamfuata na mkono anapiga makofi.
He followed him when he was clapping.
Yuko katikati ya wandugu na wadada, kama vile wewe ulivyo pamoja nasi hapa leo.
He was in the midst of the brothers and sisters. So you are together with us today here.
Uliona ishara, uliona baraka, uliona miujiza.
You saw the sign, you saw the blessings, you saw the miracles.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu anakuambia umekuwa mzima, usifanye dhambi tena.
Now Jesus is telling you, you have been made whole, do not sin again.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake uendelee kupenda kama ulivyo, maana ishara hizi ulizipata kwa kupenda, kwa kuacha manunguniko pale birikani.
The meaning is you should continue in love because you saw the signs because of love, because of forsaking murmuring at the pool.
Sasa wacha manunguniko na malaumu,
Now stop murmuring and blaming and continue loving.
upende, uwe na amani na watu.
You should have peace with all men.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaendelea kuona muujiza, maana Bwana Yesu anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, si wale wenye chuki.
You will continue seeing the miracles because Jesus Christ is working together with those who love him in giving them good things. Not those who have hatred.
Amen.
Amen.
Na ukiona Mkristo aliona ishara na leo yuko kanisani anapiga makofi tena anaenda dhambini, huyu kitu amenyang'anywa ni pendo la Mungu
And if you see a Christian who saw the sign and today he's in the church, he is clapping, and again he goes to sin. The thing that's taken away from him is the love of God is no longer in him.
Amen.
Amen.
Sasa kesho pepo asikudanganye, hata kama wajisikia uko salama, tena uko salama, hata huoni mfupa ukiuma,
So tomorrow, the devil should not cheat you. Even if you feel you are very secure, and you are very secure, you are not even seeing any bone be aching, but provided love has been taken away, and the strength of God is love.
lakini maadamu umenyang'anywa kupenda na nguvu za Mungu ni pendo. Haleluya! Mungu anafanya kazi na wapendao.
Hallelujah. God is working together with those who love.
Hata ukakaa miaka ngapi, mabaya yatakuja, maana hakuna Mungu hapa, maana Mungu ni pendo.
Even if you stay here for many years, evil things will come upon you because there is no God here. Because God is love.
Amen.
Amen.
Hata ukakaa miaka ngapi,
Even if you stay for many years, evil things will come upon you because God is love.
mabaya yatakuja hapa, maana Mungu ni pendo na anafanya kazi na wapendao.
And he's working together with those who love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio akamwambia rafiki, wewe umekuwa mzima, ndio, usifanye dhambi tena.
That's why I told this friend, you have been made whole. Do not commit sin again.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake usirudi kuwa mtu wa kuchukizwa tena.
The meaning, do not go back to hatred again.
Kilichokuchelewesha pale birikani,
The thing that delayed you at the pool,
mahali ambapo pamebarikiwa na Mungu,
a place that is blessed by God,
maana ni malaika wa Mungu wenyewe ndio wanatibua maji.
because they are the angels who come there to stir the waters, but you stayed there for 38 years,
Wewe ulikaa pale miaka 38, maana badala ya kupenda ulikuwa pale na chuki
because instead of loving, you stayed there with hatred and murmuring and blaming.
na manunguniko na malaumu, ulikuwa hupendi.
You were not loving.
Uko pale lakini umejaa vita, umejaa uchungu, na Mungu hafanyi kazi na wasiopenda.
You are there but filled with fighting and worrying. You are filled with bitterness. And God does not work with those who do not love.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafanya kazi na wapendao.
He is working together with those who love.
Ndio chagua mwaka huu jamani.
That's why you should choose or decide this year.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili Mungu awe pamoja na wewe.
For God to be together with you, you should be enabled this year and tell Jesus Christ, and enable me, get me the spirit and heart that love.
Ujaliwe huu mwaka, umwambie Bwana Yesu, niumbie moyo na roho ipendayo, niumbie pendo.
Create me love.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe unafanya kazi kwa wapendao, na anasema mimi nawapenda wale wanipandao na wanitafutao kwa bidii.
Because you are working together with those who love. And he is saying, I love you, those who love me, and those who seek me diligently.
Na bidii itakujeje bila kupenda?
And how will diligence come? Without loving.
Bidii yaja, maana pendo liko hapo ndani.
Diligence will come because love is in there.
Pendo halichoki, pendo halikati tamaa, pendo linavumilia yote.
So love does not get tired. Love does not faint. Love is persevering all.
Amen.
Amen.
Sasa hii bidii yaja, maana pale ndani kuna kupenda.
So this diligence comes because in your heart there is loving.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely,
Kweli upungufu huko, upungufu huko, lakini apendaye ana bidii ya kutenda la Mungu.
truly deficiency is there. Deficiency is there. But whosoever loves, he's diligent, is doing the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana bidii kutenda la Mungu, maana moyoni mwake ana hofu, niache la Mungu, atakaye niokoa ni nani?
He's diligent, is doing the word of God. Because in his heart, he has the fear. Why should I forsake the word of God? And who will deliver me?
Na shida ikija, nakimbilia Mungu.
And when a problem comes, I'm running towards God.
Leo Mungu ameniagiza lile, nimtumikie vile, nikatae, wokovu wangu watoka wapi?
And today God has commanded me that I serve him that way, and then I refuse. Then how will I get my salvation?
Na bidii hiyo yaja kwa apendaye, kwa mwenye pendo.
And all that diligence is coming to one who loves, to one who has love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
You read for us the same verse.
Leo hakuna maneno mengi.
Today we have no much to say.
Je, wewe wakaa kanisani,
You are staying in the church.
moyoni mwako umejaliwa pendo la Mungu
In your heart, are you enabled to have the love of God?
au mtu wa kuchukizwa?
Or you are a man who is having hatred?
Maana Mungu anafanya kazi na wale wapendao, na wale wapendao.
Because God is working with those who love. And those who love.
Apendaye ana hofu, hata akawakona hakuna mwongofu,
Whosoever loves has the fear. Even if he's at a place there are no saved people.
kwa vile ndani ana pendo la Mungu,
Because in him there is the love of God.
anaamini Mungu na kupenda.
He loves God and he loves him.
Mtu umpendaye unajihadhari usitende kinyume na yeye.
A person you love, you will be cautious you should not go against him.
Kipenzi chako ambaye unampenda, hata akakwambia tuende Voi kwa kutembea,
Your beloved one, who you love very much, even if he tells you, let us go to Voi, that we have a walk there, you'll never say no, because you love him.
hutasema hapana, maana unampenda. Voi bila kupanda matatu,
Voi without boarding up a PSV matatu, let us go.
twende, hata usikii kuchoka.
You don't feel you are wearing.
Amen.
Amen.
Wananunua mikate yao na maji na nini, utaona wanatembea.
So you buy your loaves of bread and water and whatever. So you see them walking.
Hata kule kwamba kuna simba hapo katikati hawaoni,
That there are lions on the way there, they don't see that because they have love.
maana wamependa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu asiyempenda unamfuata kwa faida tu, kwa yale mema alionayo, lakini moyoni hujaunganika na yeye.
But as person don't love, you are following him because of some benefit, because of the good thing that he has. But in his heart, you are not connected with him.
Voi na mguu, enda wewe, urafiki umeisha.
Walking to Voi, you go alone. Friendship has come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana uko rafiki na huyu si kwa sababu umempenda, ni kwa sababu ya vile vitu vyake vile vile.
Because you are a friend to this one, not because you love him, it is because of his benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waliopendana,
But those who are in love,
kila mmoja amekunywa damu ya mwenzake.
everyone has drunk the blood of the other.
Ufe wewe nife mimi, upone nami nipone.
That you die, I die. That you are healed, I'm also healed.
Hawavunji kiapo.
They never break the covenant.
Mbona wewe unavunja kiapo cha Mungu?
Then why are you breaking the covenant of God?
Hata waenda mabayani.
Until you go to evil things.
Maana yake hapa ndani yako hapa hakuna kupenda Mungu.
The meaning is, in your heart, there is no love of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
You read for us the same verse.
Mimi nikaokolewa tangu mwaka wa 76.
I was delivered from 1976.
Tusomee.
You read for us.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hayo, baada ya hayo, baada ya hayo,
Afterward, afterward, afterward.
kijana, Mungu anasema baada ya hayo.
Young man, God is saying, afterward.
Msichana, Bwana Yesu anasema baada ya hayo.
Girl, Jesus is saying, afterward.
Ulikuwa na shida ya kazi, ukaombewa, ukaongozwa, Mungu amefanikisha.
You had a problem with employment. You are prayed for, and you are guided, and God has made thee prosperous.
Baada ya hayo, Mungu anakwambia Yesu, usifanye dhambi tena.
After all that, Jesus is telling you, do not commit sin again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kutopenda wazazi wako, ya kudharau wazazi wako, ya kutotii Mungu akuagizavyo.
Of not loving your parents, of despising your parents, of not obeying what God commands you.
Usifanye dhambi tena.
Do not commit sin again.
Na mtu mwenye pendo la Mungu ndani mwake, si rahisi kumkuta mabayani.
And a person who has love, the love of God in him, it's not easy to find him in evil things.
Ana hofu ya Mungu ndani.
He has the fear of God in him.
Pawe na watu, watu hawamuoni, watu wanamuona, ana hofu ya Mungu.
When he is together with people, or maybe people are seeing you, or people are seeing you, you have the fear of God in you.
Maana apendayo, pendo lake liko kwa Mungu.
Because his love is from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.